Bana, moja kwa moja kutokea katika viwanja vya Tabata Shule hapa leo, watu wamedress kiutofauti kabisa. Moja kati ya watu ambao nimeona wametokelezea kiutofauti kabisa na nikasema so kesi, ngoja niongee naye mawili matatu, ni mwamba huyu hapa ambaye ameamua kudress kama hivi, alafu ameamua kuchora maandishi fulani hivi ambayo yanaonyesha jina la jeshi, Konde Boy na vitu kama. Mambo vipi mwanangu?
Ah, fresh mtu wangu.
Kama kawa.
Ah, tunamshukuru Mungu, si unajua.
Wa kuitwa mkali nani na unatokea maeneo gani wewe?
Oa, mimi naitwa Konde Boy, au sio? Natoka Mtongani pale.
Aha.
Karibu na Tegeta. Tegeta ukishafika pale Tegeta pale. Mtongani karibu.
Sawa sawa. Ulitoka ukiwa hivi hivi nyumbani ama umekuja kubadilishia hapa?
Yaani mjomba, mimi nimetoka hivi hivi nyumbani, au sio? Nimetoka hivi hivi. Yaani magari yote yalikuwa yananiangalia mimi. Magari yote watu wananiangalia mimi.
Maneno yalikuwa nini ndani ya gari? Hebu niambie, watu walikuwa wanakuangalia walikuwa wanaongea nini?
Wewe sijui unaenda kwa huyo Konde, unafikiri atakusaidia nini? Nikasema sikiliza, ni mtu ambaye mimi namkubali. Yeye mwenyewe anajua alipotoka. Mimi atanisaidia tu kwa sababu ni mtu ambaye namkubali. Yaani mimi namkubali. Acha nisema semeni semeni semeni, lakini mimi naenda hivi hivi. Kwani kuna kitu ambacho kwani nyewe mnanilipia kodi, eh? Mnanilipia kodi? Yule ni mtu ambaye namkubali, ni mtu ambaye anapambana, au sio? Ni mtu ambaye kabisa, oa nisikufiche bro, oa mimi nimekopa hela hii hapa. 20,000, nimetoa 20,000 ujue. Nimetoa 20,000 kwa sababu ya Konde kuja huku. Nikaamua niende nikakope, au si nimekopa mjomba, nimekopa kwa kumpenda tu Konde. Alivyoingia ndani ya moyo wangu, mimi nisikufiche bro, maskani nyumbani yani, nyumbani wazazi wangu, au sio? Hawamtaki mtu mwingine, Konde.
Kabila gani?
Mimi mwanangu Muha, natoka Kigoma yeye.
Muha. Lakini kwa nini unamkubali Harmonize?
Anamkubali kwa sababu ni mtu ambaye kwanza aliingia katika moyo wangu, au sio? Ni mtu ambaye ameingia katika moyo wangu, alafu vile vile familia yangu tu inapenda muziki wake kwa sababu ni mashairi, anaimba mashairi mazuri. Nilikaa na familia yangu, bro, nisikufiche. Familia yangu, babangu, mamangu wanapenda sana huyu Konde. Ndio maana mimi nikafunga safari, au sio? Nikafunga safari, au sio? Nikaja Dar es Salaam. Dar es Salaam mimi na mwezi, au sio? Mimi na mwezi mmoja. Umeona? Lengo la mazumuni ilikuwa ni bro Konde. Bro Konde, lengo la mazumuni kwa bro Konde.
Kumuona.
Yaani kumuona tu.
Na umeshawahi kukutana naye hata mara moja ama kumuona popote, yani hata kwenye stage?
Bro anijui bro, anijui.
Yaani kumuona popote umeshawahi hata kwenye tukio lolote ile umeshawahi kumshuhudia?
Anishamshuhudia. Najua moto wake. Yule hatari yule.
Unategemea labda leo pengine inaweza ikawa nafasi ya kipekee kwako kuonana naye?
Ya, inawezekana labda, inawezekana akipanda mimi nitajitolea kama nikufa nani waniue tu fresh, mabodyguard waniue, ila mimi na hapa
Kama unajitolea kwenda kumfuata pale kwenye stage.
lazima nimfuate. Lazima nimfuate. Labda mabodyguard tunajua, labda nipige wani, hata kama nikifa naongeaje? Hata kama nikifa nikimshika hata mguu, katika maisha yangu nitaiandika hiyo hapo. Nitaiandika, umeona? Nimetoka Kigoma namfuata Blaza Konde, au sio? Nimshika hata mguu tu. Hata mama yangu na baba yangu waone kwamba huyu kijana wetu alienda kweli kwa mtu ambaye tunasikilizaga sana muziki wake.
Poa poa.
Umeona?
Bana, hii hapa imetumia gharama gani kuchora hii?
Hii hapa mimi nimetumia gharama 25,000.
Bei gani umetumia? 25,000. Sasa ukiunganisha na 10,000 ya 10,000 ya tiketi umenunua kwa bei gani?
Yo, sikiza, nimekata VIP 20,000.
20,000 VIP.
Shingo, hela yenyewe nimekopa, hela yenyewe nimekopa bro. Hapo unaponiona hapo unapoona sina nauli ya kurudia maskani Tegeta, sina.
Jumla 45 hiyo.
Sina nisoma, mimi sina, umeona? Ila kwa sababu yote kwa sababu ya Konde bro. Mimi nampenda sana. Kama nanisikia bro, kama nanisikia mimi nisaidie. Kama nanisikia bro, mimi sasa hivi jina langu mimi siiti kwa sababu yako. Mimi naitwa Konde Boy kila sehemu.
Mtaani
Sasa naitwa Konde Boy kila sehemu kwa sababu yako bro. La kwa bwana mimi unisaidie, mimi najua kuimba bro.
unafanya kazi gani?
Umeona? Mimi najua kuimba eh?
Unafanya kazi gani kwa?
Hapa bro nilikuwa nauza chips. Mimi nauza chips umeona? Lakini chips zenyewe si unajua mtu anaweza akakupa day waka, si unajua ukipata 2000 3,000 ya kula tu hakuna maendeleo yoyote ya kula.
Sasa wewe unataka kukutana na Konde kwa dhumuni lipi kubwa zaidi ya kumuona? Ukiachana kumuona, lingine kubwa lipi ambalo labda linakufanya utake kukutana na Konde?
Yaani kitu cha kwanza anisaidie kwanza na mimi mwenyewe si unajua nipata hata biashara yoyote nifanye. Alafu kitu kingine mimi nafanya muziki, napenda muziki wake afu mimi mwenyewe nafanya muziki. Anisaidie kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Umeona eh?
Lakini si umesema unauza chips pia.
Nauza chips, yani chips zenyewe si unajua bwana.
Kwani asikupush kwenye mtaji?
Eh?
Unaona, kwani asikupush kwenye mtaji wa chips akaongeza mtaji ukawa mkubwa zaidi ukaendelea kufanya biashara zaidi?
Unajua ngoja ile kazi mimi naifanya kwa sababu mimi sina hela ya kula. Mimi siipendi kiukweli. Naifanya kwa sababu ya kutafuta hela ya kula. Umeona?
Inuka basi, inuka basi.
Mwanangu wote, oh babu mimi namkubali sana Konde, ndio maana mimi natupiga hata magoti bro. Mimi namkubali sana.
Mimi nalisubiri nilishuhudia tukio.
Lako la kumfuata pale kwenye stage pale. Kama kweli ulivyoniambia hapa ndio nitaamini kweli da yule jamaa kweli alipania na kweli alikuwa anampenda kweli Konde na kweli alidhamiria siku ile kuja kwa ajili ya kumuona Jeshi. Hiki ulichokifanya pia inatosha zaidi kuonyesha mapenzi kwa Harmonize kwa sababu ni kitu kigumu sana kukuta mtu amejitolea kufanya hivi. Tutegemee pengine labda unaweza siku moja ukatamani kuchora tattoo ya Harmonize.
No, mimi sina hela. Mimi sina hela. Nimeenda kuchora tattoo ameniambia 50,000 bro, mimi sina. Umeona, nimekaa mwezi mmoja Dar es Salaam. Hela mimi naitoa wapi?
Ulienda kuchora tattoo ya nani ukaambiwa 50,000 ilikuwa tattoo jina lako?
Nimeenda kuuliza akasema kuchora tattoo sijui ni 50,000.
Ulienda kuchora tattoo ya inahusu nini?
Ya Harmonize bro, bro wangu Harmonize ambaye anapenda na wazazi wangu. Sio anasema bro anapenda na wazazi wangu. Tukikaa hivi ndani barazani wanasikiliza muziki wake. Umeona? Wanasikiliza muziki wake. Kuna mimi nimetoka Kigoma kwa sababu yake bro. Mimi nimetoka Kigoma kwa sababu yake. Na leo hii hapa leo mimi naongea leo. Leo mimi naongea. Hapo mimi hapo stejini lazima nipande, lazima nikamshike hata mguu bro. Mama yangu na baba yangu wajue kwamba kweli kuna huyo mtoto wetu alienda akamshika hata Harmonize miguu. Niandike historia yangu katika maisha yangu. Sasa ambaye ninayempenda.
Sasa saizi hapa inaenda moja kwa moja kabla hata Konde hajaja kuperform kwenye stage pale, ina maana Konde anaweza akaona saizi hiki ambacho unachoongea. Hebu mwambie neno lolote moja Konde Boy saizi akiwa yupo kule anajiandaa kuja kwenye stage, kabla hajafika ajue kuna mtu kama anamsubiri. Hebu mwambie neno lolote Konde.
Bro, Mungu akusaidie ufike unione, kwa sababu hapa nilipo maisha yangu ni magumu bro. Umesikia? Nasemaje? Bro, kama unakuja kufanya show kweli njoo unione mimi. Maisha yangu mimi ni magumu. Hii hapa nimekopa 20,000 bro. Mimi natoka Kigoma ujue. Umeona? Nimekopa 20,000 kwa sababu yako bro. Ona bro nimevyojichora. Yote hii kwa sababu ya wazazi wangu wenyewe wanakubali mashairi yako ya muziki. Bro, nakuomba unisaidie na mimi bro. Bro, nakuomba unisaidie bro.
Sasa tusome maneno ambayo umeandika alafu tumalize mwana.
Ah.
Tusome ya maneno.
Eh bana, sikiliza. Hapa kuna jeshi. Umeona? Yaani sitaki kuongea sana kwa sababu ni mtu ambaye kwanza ninamkubali yani bro. Yanaonekana tu wenyewe. Yanaonekana bro. Yanaonekana.
Kuna jeshi hapo, kuna Peace and Love, alafu kuna Konde Boy. Nyuma tena kuna Outside au soba na moja kati ya ngoma ambazo amezifanya Harmonize, lakini hapo kuna Tembo, neno Tembo hapo limekaa hapo, kuna KM yani Konde Music au soba na chini ameandika tena jeshi pale. Eh bana, big up sana mwanangu, salute. Naona dada Leki pia kama jinsi ambavyo anaikaga Harmonize. Noma sana. Eh bana, kibabe mwanangu.
Ali.
Tuendelee kuenjoy lakini pia nasubiri kwa hamu tukio lako.
Hamna noma, hamna noma.
Salute sana mkali.
Wewe hamna noma.
Tuma salamu kwa ndugu zako wawili, ndugu yangu nakupa nafasi. Tuma salamu kwa ndugu zako wawili kutoka Kigoma.
Ah, kwanza mama yangu kwa sababu mama yangu hapa ndiye alipo. Yaani mama yangu hapa alipo. Yaani nahisi kama niko nafanya show na Konde Boy. Alafu wa pili baba yangu wa pili. Kwa sababu ni watu ambao wanamkubali sana Harmonize.
Salute sana. Miwani bei gani hapa miwani?
Ya?
Miwani umenipa bei gani?
Ai hapa kwa mwanangu amenazima tu maskani pale.
Fresh mwanangu. Eh bana, poa Mozeru.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.